Tunaye Jesus Moloko. Nataka nikueleze hii kiki ni kitu kingine. Kwa kweli kama kuna kitu ambacho tunaweza kujifurahisha sisi kama wanayanga ni kupata signing ya Jesus Moloko. Is another level. Ni mchezaji wa aina nyingine, lakini pia anakwenda kukava yale mahitaji tuliokuwa nao ya Tuisila Kisinda ambaye leo hii tunafurahia usajili wake kwenda Berkane, lakini naweza kusema tumeweza kukava maeneo mawili makubwa au matatu wakati tunamruhusu Tuisila aondoke. Eneo la kwanza ni kupata proper replacement ya Tuisila. Nataka nikueleze Moloko kwangu is more than Tuisila in terms of replacement. Lakini la pili, inapofikia mahali sasa mchezaji amesha set akili zake kwenda kwenye klabu nyingine, sisi pia ni klabu ambayo tumempata pia kupitia kwenye klabu nyingine, so anavyo ule mlango aliotumia kuingia, itafika mahali nao utautumia pia kutoka. Kwa hiyo jinsi gani anatoka, we need to get the better value ya yule mchezaji. Leo Young Africans inafurahia kuwa sehemu ya kumruhusu mchezaji kwenda, lakini kwa mafanikio makubwa. Klabu inatengeneza thousands of dollars kwa ajili ya usajili huu ambao kiasi kidogo cha kisichopungua 20% kinakwenda kumsajili Jesus Moloko. Klabu inatengeneza zaidi ya 80% ya amount hiyo inayotoka kwa Tuisila. Lakini zaidi ya hapo, training ambayo tunaipata hapa, facilities ambazo tunazipata hapa Morocco ambazo zinatokana pia na biashara hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi it's a privilege, lakini pia tumemfungulia milango kijana kwenda, na pia tutafanya hivyo kwa wachezaji wengine ambao watakuwa tayari wamekuiva na kwa maslahi mapana ya klabu yetu, lakini bila kusahau kupata proper replacement katika maeneo yao. Kwa hivyo ninafarijika sana na kikosi chetu, na niseme tu imebakia sasa jukumu sio tu la kocha peke yake, lakini pia la management kuhakikisha kwamba wachezaji hao wanapata zile huduma sahihi ili waweze sasa kutoa yale matunda ambayo watu wengi wa Yanga wanatarajia. Unajua kusign Edo ni hatua moja, lakini it's a process ambayo inaweza kuchukua siku moja siku mbili kumsign mchezaji, lakini nataka nikwambie kile kipindi cha mkataba, ile duration ya contract ambayo inaweza kuwa ni miaka 2 au 3, ndio kipindi muhimu zaidi, kwa sababu pale ndio unapopata matokeo. Haupati matokeo kwa mtu kuweka kalamu kwenye karatasi, unapata matokeo kwa mchezaji kwa uwanjani, lakini kabla kuwa uwanjani kuna maandalizi mengi yanafanyika nyuma yake, ambayo hayo ni responsibility ya technical bench, management na the entire community ambayo inamzunguka mchezaji huyo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha wachezaji wanatupa matokeo.
Bana, sawa sawa. Unaambiwa haya maneno yanayozungumzwa sasa hivi yatakwenda kupigiwa mstari na performance ya uwanjani pale michuano itakapoanza. Umesikiza sifa za Jay-Z, eh? Unaambiwa huyu mtu ni mwamba kweli kweli.
Kuliko hata Kisinda.
Wale Kisinda wachukue kama watano hivi waweke sehemu moja ndio unampata Jay-Z Moloko.
Kwa zile mbio zitakuwa ziko double.
Si umeelewa lakini? Engineer kajiridhisha bwana.
Yeah, ye uzuri yuko nayo huko mazoezini, na nafikiri hata kwa mashabiki wa Yanga wengi watakuwa wanasubiri pia kumuona uwanjani, kwa sababu huu mchezo tunaupenda unachezeka hadharani, kwa hiyo kila mtu atakuwa anaona, na nafikiri hapa ndo shida ambayo sisi tunayo, nimesema tunayo mmojawapo na mimi wa Tanzania, ambacho nafikiri ni kilema chetu. Hayo maneno saizi ya engineer watu watayachukua alafu watayahifadhi. Siku ambapo labda Moloko asipoperform vizuri atasema ulituambia.
Yeah.
Lakini mchezo wa mpira wa miguu huko hivyo. Ukweli hata mimi kwa nafasi yangu labda ningekuwa engineer, kwa kile nilichokiona ningesema ni mchezaji mzuri. Kwa mchezaji mzuri ni kitu kimoja, kwenda kuperform tena uwanjani muda mwingine kuna vitu havikliki tu, vinashindikana. Sio kwamba labda ni mchezaji mbaya vipi, vinashindikana tu. Kwa hiyo baadaye ukija kuchukua maneno yangu tuambie wewe ulituambia yule mchezaji mzuri. Yes, it's true, ni mchezaji mzuri. Na hapo kuna kitu kimoja amesisitiza ambacho ni kizuri sana, kwamba mchezaji kumwaga wino ni kitu kimoja, ule muda wa mkataba sasa ambao atautumikia uwanjani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kila la heri kwa mchezaji, kwa sababu ni moja ya kazi ngumu sana uwanjani kucheza, hasa kwa wachezaji wa eneo la ushambuliaji, kwa sababu eneo la ushambuliaji mara nyingi mashabiki tunakudai assist, tunakudai magoli.
Yeah.
Kwa kama vitu vinakuwa vitokei, mtu mwingine aangalii general play yote, tunakudai maana yeye ni winga na kiungo mshambuliaji. Bro, tunahitaji wewe ukiwa 1v1 na beki umchukue. Bro, tunatarajia wewe utengeneze magoli, upige cross vizuri. Bro, tunatarajia wewe ufunge magoli. Kwa hiyo pressure na demand yake ni kubwa sana. Na Moloko sasa hivi atakuwa ameshaambiwa bwana, Yanga jinsi ilivyo, moja ya timu kubwa hapa Tanzania katika zile mbili, ye na yenyewe ni mojawapo. Kwa hiyo Performance yako lazima itakuwa kwenye microscope. Watu kila wakati wanakuangalia jinsi unavyo perform. Wanakaa jukwani na darubini zao, wengine wako